Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ndugu zangu Waislam na talabat al-ilm. Biidhnillah tabarak wa taala, katika muda huu tutakumbushana juu ya jambo la ilm, wajibu wake, umuhimu wake na utukufu wa ilmu. Kwa hivyo kalima yetu katika wakati huu itakuwa ni wujub talab al-ilmi ash-shar'i wa ahamiyatuhu wa fadailuhu, wajibu wa kutafuta elimu ya kisheria, umuhimu wake na utukufu wake. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam talabul ilm fariidatun ala kulli muslim wa innal alima la yastaghfir lahu kullu dabbatin hatta al-hutu fil bahr, rawahu Ibn Majah. Ndugu Islam, jambo la ilm ni jambo ambalo kwamba utukufu wake na uwajibu wake na umuhimu wake haufichiki kwa yoyote katika Uislamu, na kila mmoja katika Uislamu atambua kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ilmu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba imejengewa juu ya ilmu. Inna dina al-Islam huwa dinul ilm, a'la min sha'nihi wa hatha ala tahsilihi wa talabi wa rafa'a maqama ahli. Wa yakfi dalalatan ala dhalika anna awwala ayati al-Qur'ani nuzulan qawluhu tabarak wa ta'ala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo hakika dini yetu ya Kiislamu dini ya ilmu, na Uislamu umetukuza jambo la ilmu, na Uislamu umeimiza jambo la kutafuta ilmu na kuifanyia kazi ilmu. Kadhalika pia Uislamu haukukiacha nyuma cheo cha mwanachuoni yule ambaye kwamba amebeba ilmu ya dini, na yatosheleza kuonyesha utukufu wa ilmu na umuhimu wa ilmu na ubora wake na uwajibu wake ni kuwa aya za mwanzo ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, aya kama zile zaongelea kuhusu ilmu na zaimiza kuhusiana ilmu, zamuamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, anamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo la ilmu, utukufu wake na umuhimu wake na uwajibu wake, jambo hili halifichiki kwa Muislamu. Kila mmoja katika Uislamu anatambua kuwa ilmu ni jambo muhimu, ni jambo la uwajibu na ni jambo tukufu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabul ilm faridatun ala kulli muslim, kuwa kutafuta elimu ni jambo ambalo kwamba ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu. Kwa hivyo tusheleza kuwa aya za mwanzo ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaongea kuhusiana na ilmu na kuhimiza ilmu. Al-Hakami rahimahullah yaqul wa ba'du man yuridillahu al-'azim bihi khairan yufaqihuhu fi dinihi al-qiyam wa hatha rabbi wa hadda al-mu'minina ala tafaqquhi ad-din ma'a indhari qaumihim wamtanna rabbi ala kulli al-ibadi wa kulli ar-rusuli bil-ilmi fadhkur akbar an-ni'ami yakfika fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyyika a'ni suratal qalami. Kwa hivyo akataja umuhimu wa ilmu na utukufu wa ilmu na wajibu wake, maana Allah amehimiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, wa hatha rabbi wa hadda almu'minina ala tafaqquhi ad-din ma'a indhari qaumihim. Na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamtanna rabbi ala kulli al-ibadi wa kulli ar-rusuli bil ilmi fadhkur akbar an-ni'ami, akasema yakfika fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyyika a'ni suratal qalami, ya kutosheleza wewe kuonesha umuhimu wa ilmu na utukufu wa ilmu, kuwa aya za mwanzo ambazo kwamba Allah amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake inamuamrisha kutafuta ilmu. Yakfika fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyyika a'ni suratal qalam. Kwa hivyo elimu ni wajibu na ina utukufu mwingi, na kuna aya nyingi zenye kuwajibisha jambo kama hili. Qala Sheikh al-Islam Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullah asema laqad dallat al-adillatu shar'iyyah min al-kitabi was-sunnah ala fadli al-ilmi wat-tafaqquh fi ad-din.
Wama yatarattabu ala dhalika min alkhair alazim wal ajri aljazil wal aqibati alhamidati liman aslaha Allahu niyyatahu wa manna alayhi bitawfiq. Maneno yake rahimahullah asema dalili zipo nyingi, zimekuja dalili nyingi kwenye Qur'ani na kwenye Sunna kuonesha uwajibu wa ilmu na umuhimu wa ilmu na utukufu wa ilmu na yale matunda ambayo kwamba yanapatikana baada ya mtu kuisoma elimu ya kisheria. Na tukisema elimu ni wajibu kila mmoja kuitafuta, tunachokusudia ni elimu ya kisheria. Elimu ya kisheria ambayo kwamba Mtume asema talabul ilm faridatun ala kulli muslim, ni elimu ya kisheria. Ndio maana al-Imam Ahmad rahimahullah aliulizwa katika hadithi hii, talabul ilm faridatun ala kulli muslim, qila lahu mithlu ayi shay'in, ni elimu mfano gani ambayo kwamba inakuwa ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu? Akasema al-Imam Ahmad rahimahullah, yajibu an yata'allama min al-ilmi ma la yas'uhu jahluhu salatuhu wa siyamuhu. Kwa hivyo inawajibika juu ya kila mmoja katika Uislamu an yata'allama al-ilma au an yatluba al-ilm au an yatluba ma la yas'uhu jahluhu, kutafuta mambo ambayo kwamba hapasi kuwa mjinga nayo, salatuhu wa siyamuhu, kama swala yake na kufunga kwake. Na pia Imam al-Mujaddid rahimahullah katika hadithi hii talabul ilm faridatun ala kulli muslim asema i'lam bi anna talab al-ilmi farida wa annahu shifaa'un lilqulubi al-marida wa anna hamma ma 'ala al-'abdi ma'rifatu dinihi alladhi ma'rifatuhu sababun lidukhulihi al-janna wal jahlu bihi wa ida'atuhu sababun lidukhulihi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Kwa hivyo Imam Ahmad yasema ni mtu kutafuta kile ambacho kwamba hapasi kuwa mjinga nacho, kama swala yake, funga yake, somo yake, kutafuta elimu katika mambo ambayo kwamba upasi kuwa mjinga nayo. Kama uko kuswali na kufunga ni mambo ya wajibu, lazima uyajue na lazima uyafanyie kazi. Lazima mtu aswali, lazima afunge. Kwa hivyo kabla hajaswali na kufunga itafute ilmu. Ma la yasauhu jahluhu au yatluba min alilmi ma yaqumu bihi dinuhu, atafuta katika elimu yale ambayo kwamba yatafanya dini yake isimame. Ndio Mtume akasema talabul ilm faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wa anna hamma ma ala al-abdi, jambo kubwa ambalo kwamba linampasa mja maarifatu dinihi, ni kuitambua dini yake. Alladhi ma'rifatuhu sababun lidukhulihi aljanna, ambapo kule kuitambua dini na kuisoma na kuifahamu na kuifanyia kazi sababun lidukhulihi aljanna, inakuwa ni sababu yake yeye kuingia peponi. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye kwamba atashika njia kama ile ameishika na kuifuata kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuisoma ilmu, kuisoma elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma, kuifahamu na kuifanyia kazi, basi sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah tabarak wa taala atamfanyia uwepesi njia ya kuingia peponi. Na kila mmoja atambua kuwa kuingia peponi si mchezo. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata' al-ghurur. Allah sema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye kwamba ataepushwa na moto na kutiwa peponi faqad faz, amefaulu. Na kadhalika Allah asema am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hivi mwadhania mtaingia peponi kimchezo mchezo, kirahisi rahisi, wakati Allah hajawataini hajawapa mitihani? Kwa hivyo si mchezo kuingia peponi. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Lakini Mtume akasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kwa hivyo njia rahisi ya mtu kuingia peponi ni kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul ya sil'ata ar-rahmani lasti rakhisatan bal anti ghaliyatun 'ala al-kaslan, ya sil'ata ar-rahmani laysa yanaluha fil alfi illa wahidun lathnani. Katika mashairi yake nunia yake asema ya sil'ata ar-rahmani lasti rakhisatan, yani bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala si jambo jepesi, ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna, bal anti ghaliyatun ala alkaslani. Sila ya Allah na bidhaa yake inakuwa ni ngumu na inakuwa ni ghali kwa mtu mvivu, yule ambaye kwamba hataki kutafuta elimu. Kwa hivyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ghali na inakuwa ngumu kwa yule ambaye kwamba hataki kutafuta ilmu. Kwa hivyo anna hamma ma ala al-abdi ma'rifatu dinihi alladhi ma'rifatuhu sababun lidukhulihi Aljanna. Kule kuisoma dini inakuwa ni sababu yake yeye kuingia peponi. Waljahlu bihi, kinyume chake sasa kutoitambua dini. Wa idaatuhu, na kuipoteza dini, sababun lidukhulihi an-nar, a'adhana Allahu minan nar, inakuwa ni sababu yake yeye kuingia motoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuisoma elimu ya kisheria utukufu wake na umuhimu wake inakuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi. Na kinyume chake mtu kuzembea na kutoijua na kutoifanyia kazi inakuwa ni sababu ya kuingia nini? Ya kuingia katika moto. Kama anavyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah sema ameumbia moto wengi katika majini na watu, wale ambao kwamba wana nyoyo lakini hawatumii kufikiria, wana macho lakini hawatumii kuona wakazisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wana masikio hawasikizi dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawasikizi dini yake. Kufara. Ndio maana hawa watu wa motoni watasema law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, laiti ingelikuwa tusikia na kuona na kuzingatia tusingekuwa watu wa motoni. Ndio maana al-Imam al-Mujaddid asema wal jahlu bihi wa idaa'atuhu sababun lidukhulihi an-nar, kule mtu kuipoteza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mjinga na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu yake yeye kuingia motoni. Kwa hivyo jambo la ilmu halifichiki, wajibu wake, umuhimu wake na utukufu wake, kama alivyoelezea Bin Baz, adilla ni nyingi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika kinyume chake ujinga uko wazi, Allah ameuelezea na Allah amewaandalia moto wale ambao kwamba lahum qulubun la yafqahuna biha, wakajitia katika ujinga, walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Kwa hivyo jambo la ilmu utukufu wake utambulika, kila mwenye akili atambua kuwa elimu ni jambo tukufu, na atambua kuwa ujinga ni jambo ambalo kwamba lina madhara kwa Waislamu na kwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muqbil rahimahullah yaqul wa a'zamu shay'in darrana huwa jahluna bidinina, jambo kubwa ambalo kwamba limetudhuru sisi Waislamu ni ujinga katika dini yetu. Ujinga wadhuru, elimu inanufaisha. Mwenye elimu na asiyekuwa na elimu hawako sawa. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. Hizi zote ni adilla zenye kuonesha kuwa mwenye kujua na asiyejua hawako sawa. Al-Imam Shawkani rahimahullah asema wa ma'lumun 'inda kulli man lahu 'aqlun annahu lastiwa baina al-'alim wal-jahil au baina al-'ilm wal-jahl wa baina al-'alim wal-jahil. Jambo ambalo kwamba latambulika kwa kila ambaye kwamba ana akili atambua kuwa haviko sawa baina elimu na ujinga, na hayuko sawa baina mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni, hawako sawa. Yule mwanachuoni ambaye kwamba ana ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia nur, maana ilmu nur. Aw man kana maitan fahaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Ilmu ni nur. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Ilmu ni nur, lakini mjinga yuko katika kiza. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi dhulumatu wan nur. Kwa hivyo kila mwenye akili atambua kuwa elimu ni jambo tukufu na ujinga ni jambo ambalo kwamba lina madhara kwa mtu. Al-Hakami rahimahullah sema al-ilmu nurun mubinun yastadhi'u bihi ahlu sa'adati wal juhalu fi dhulami. Al-ilmu a'la hayatin lil ibadi kama ahlu al-jahalati amwatun bijahlihim la sam'a la aqla bal la yubsiruna wa fi sa'iri mu'tarifun kullun bi dhanbihim. Faljahlu aslu dalali al-khalqi qatibatan wa aslu shiqwatihim turran wa dhulmihim wal ilmu aslu hudahum ma'a sa'adatihim fala yadhillu wa la yashqa dhawul hikami. Kwa hivyo elimu ni nuru, yule ambaye kwamba ana elimu anajiongozea katika nini? Katika kiza. Lakini yule ambaye kwamba hana elimu ni jahil, ni kipofu, yuko katika kiza, haelewi pale anapokwenda. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, kiza juu ya kiza, mjinga yuko katika kiza juu ya kiza, hajui pale anapokwenda. Kwa hivyo adilla zenye kuonesha umuhimu wa ilmu na utukufu wa ilmu na madhara ya ujinga na ubaya wa ujinga ni nyingi. Kama anavyosema Sheikh Muqbil rahimahullah kuwa Waislamu hatujadhurika isipokuwa kupitia nini? Ujinga. Na ukiangalia huu ujinga ndio imekuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kushirikishwa. Allah ameshirikishwa kwa ajili gani? Ya ujinga. Wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Mtume akaitwa shirikina nani?
Aljahilun, wajinga. Kwa hivyo huu ujinga ndio imekuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kushirikishwa. Allah hakushirikisha isipokuwa kupitia njia nini? Njia ya ujinga. Kwa hivyo ujinga ni jambo baya na elimu ni jambo tukufu. Allah amehimiza sana kuhusiana na elimu na akaelezea utukufu wake, lakini wengi katika Uislamu tumelala. Wengi katika Uislamu tuko katika ghafla, hatujazinduka bado. Tumejishughulisha na dunia sana. Tumejishughulisha na mambo ambayo kwamba hayana manufaa na sisi katika akhira yetu. Wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wengi wanajua dhahiri tu haya maisha ya dunia, lakini akhira wameghafilika, hawana chochote katika elimu ya dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yubghidu kulla alimin bid-dunya jahilin bil akhirah. Hakika Allah anamchukia kila ambaye kwamba ni mjuzi na dunia yake, hali ya kuwa ni mjinga na akhira. Na hii ndio hali ya Uislamu wengi leo tulivyo. Wengi katika Uislamu hatujui akhira yetu. Wengi katika Uislamu usulu thalatha, yale maswali matatu ambayo kwamba mtu ataulizwa kaburini hayajui. Wengi katika Uislamu hatujui nguzo za dini yetu. Wengi katika Uislamu hatujui maana ya la ilaha illallah. Mtu hajui shurutu la ilaha illallah, mtu hajui shurutu wudu, mtu hajui arkanu wudu, shurutu swala, arkanu swala, mtu hajui. Wa a'dhamu shay'in darrana huwa jahluna bidinina, hakuna jambo ambalo kwamba limetudhuru sisi Waislamu zaidi ya kule kuwa wajinga na dini yetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ilmu ni jambo tukufu. Al-ilmu aghla wa ahla ma lahu istama'at udhunun wa a'raba anhu natiqun bifami, ni jambo tukufu sana. Na katika utukufu wa ilmu na kuonyesha umuhimu wa ilmu na utukufu wake, utapata mpaka wale ambao kwamba hawana ilmu, wale wajinga wasiojua chochote katika ilmu, wajikomba komba na kusema kuwa wao ni wanachuoni. Angalia katika umuhimu wa elimu, elimu inapopendeza, mpaka wale ambao kwamba hawana yad'auna al-ilm. Na uovu, ujinga na madhara yake, wale ambao kwamba ni wajinga yatabarraun min aljahl, wanajiweka mbali na ujinga, wakiambiwa nyinyi wajinga wakataa. Na ni wajinga kweli. Sababu gani? Ujinga ni jambo baya. Ndio maana Allah akiuelezea ujinga ameuelezea kwa sampuli nyingi, akauponda, akausemanga vibaya, na mpaka akaelezea kuwa ndio sababu ya Allah kushirikishwa. Wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Na jambo la kushangaza, Allah subhanahu wa ta'ala amepambanua katika jambo hili baina mbwa mwenye kufunzwa na mbwa asiyefunzwa. Mbwa aliyefunzwa yuko sawa na yule ambaye kwamba hajafunzwa. Ndio maana sheria yetu ikatoa ruksa ya mtu kula kiwindo cha mbwa ambaye kwamba amefunzwa. Mtu ana mbwa wake, akimfundisha jinsi gani ya kuwinda, akimwachilia na akimtuma, akishika mnyama, yule mnyama anakuwa ni halali. Lakini kama ni jahili, yule mbwa hajafunzwa, akienda akishika mnyama, yule mnyama anakuwa ni haramu, achiwa mlee. Yasaluna madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi. Kwa hivyo Allah akatoa idhini ya watu kula kiwindo cha mbwa ambaye kwamba amefunzwa. Ndio maana Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema laula maziyatu al-ilm wat-ta'lim wa sharafuhuma lakana al-kalbu al-jahil au lakana al-kalbu al-muallam wal-jahil sawaa. Laiti kama si utukufu wa elimu na ubora wa elimu na uzuri wake, basi angekuwa mbwa ambaye kwamba amefunzwa na mbwa ambaye kwamba hajafunzwa wako sawa. Lakini Allah akapambanua, fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru ismallahi alayhi. Allah akatoa ruksa watu kula kiwindo cha yule mbwa ambaye kwamba amefunzwa, lakini yule ambaye kwamba hajafunzwa watu wasile kiwindo chake. Maana ni mjinga, hajui kukamata wala hajui kushika, tambarambaramba pale ampake mate, amtie minajisi yale yake alionayo. Allah akakataza, kuonyesha utukufu wa ilmu. Al-Hakami rahimahullah yaqul wa mayyaza Allahu hatta fil jawarihi ma minha yu'allamu an baghin wa mughtashimi wa dhamma rabbi ta'ala al-jahilina bihi ashadda dhammin fahum adna min al-bahami. Kwa hivyo Allah ametoa idhni kula kiwindo cha yule mbwa ambaye kwamba amefunzwa, kuonyesha utukufu wa ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tunavyosema na tulivyotangulia kusema kuwa laqad dallatil adillatu shar'iyya min alkitabi wa sunna ala fadli al-ilm wa tafaqquhi fi ad-din. Kwa hivyo adilla zipo nyingi sana, hauwezi kumaliza. Wa fadluhum jaa fi nasi alkitabi wa fi alhadithi asharu min narin ala alami. Utukufu wa elimu, zile fadhila zilizokuja na nusus kwenye Qurani na kwenye sunna zipo wazi, kama vile mwenge ukiwa juu ya mlima. Yani moto ukiwa juu ya mlima kuna kipingamizi kuwa ni moto, kila mtu yuona yuatambua. Kwa hivyo zipo wazi, lakini sasa la kusikitisha ni sisi Waislamu ndio tuko nyuma, hatutaki kusoma, hatutaki kurejea katika dini yetu, katika vitabu vyetu, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitabu vya Kiislamu hatutaki kurejea. Hali yasikitisha, ujinga umekithiri na ujinga unadhuru.
Hali yaliza ala dini falyabki dhawul ilmi wal huda faqad tumisat a'lamuhu fil awalimi wa qad sara iqbalu al wara wa ihtiyaluhum ala hadhihi ad-dunya wa jami' ad-darahimi wa islahi dunyahum bifsadi dinihim wa tahsili malzuzatiha wal mata'imi yu'aduna fiha bal yuwaluna ahlaha sawa'un ladayhim dhu tuqa wal jara'imi. Fa amma ala ad-din al-hanifi wal huda wa millati Ibrahim dhati ad-da'aimi falaysa 'alayha walladhi falaqa an-nawa min an-nas min bakin wa asin wa nadimi. Faqad darasat minha al-ma'alim bal 'afat wa lam yabqa illa lism bayna al-awalimi. Fala amirun bil 'urfi yu'rafu bainana wala zajirun an mu'dilati al-jara'imi. Hamna watu wenye kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma dini ya Allah uonekana kama vile mwehu, vavaa makanzu tu na vikofia, hauna maana yote katika mujtama na katika jamii. Wengi ndio wanachukulia hivyo, lakini yule mwenye kuvaa masuti akanyoa ndevu na viatu vikubwa, yule ndio onekana huyu ndio mwenyewe sasa. Lakini mwenye kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba Allah yasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna, onekana hana kitu. Yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibi ilmin ridan lima yasna'u. Yule ambaye kwamba malaika wakipita wakimuona wanashikisha mbao zao chini, wanamsimamia kuonesha ni mtukufu, lakini leo hii yuonekana hana lolote. Yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa innal alima la yastaghfir lahu kullu dabatin hatta alhutu fil bahr, haonekana hana chochote, ni mtu tu wa kawaida kawaida, alikosa kazi akiti msikitini kuanzia asubuhi mpaka jioni, hana la kufanya. Kwa hivyo wengi katika Uislamu tumejisahau na jambo hili, japo Allah ametukumbusha sana, akaelezea utukufu wa jambo hili, mtume wake sallallahu alaihi wasallam na ulama, lakini Waislamu wengi tumelala. Kwa hivyo Waislamu wafaa waamke, afiqu ayuhal muslimun, watu wafahamke, waisome dini yao, waifahamu. Inna dina alislam huwa dinul ilm a'la min sha'nihi wa hatha ala tahsilihi wa talabi wa rafa'a maqama ahli. Wa yakfi dalalatan ala dhalika anna awwala ayati alqur'ani nuzulan qawluhu ta'ala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aya za mwanzo ambazo kwamba Allah amemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni iqra, soma. Ndugu zangu Waislamu, hapa itakuwa ni mwisho wa kalima yetu ya kuongewa, ni mengi wala hatuwezi kumaliza, lakini tushike na haya ambayo kwamba tumesikia. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.